Ule msimu wa kuonyeshwa madharau na wanasiasa umefika. Wanakuja na bags, wamebrand majina zao, maunga wamebrand majina, kila kitu wamestick majina zao pa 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 pa. Wasikie vizuri ni kama wamefanya charity of the year. Wawapangishe malaini kama maskini ambao wametufanya. Unajua wametufanya maskini kuiba pesa zetu. Out of the 100% wameiba hii mwaka. 10% watadedicate kwa hizi gift bags za Christmas. So wapangishe laini, they dehumanize you. Mupange hapo mkisukumana mwende mchukue hizo bags. Wengine hata mtaambiwa muimbe two term na waimbie mawimbo, wasikie vizuri, wajipapase, waende kwa Yesu waseme ona venye I am a good person. Hiyo si roho ya Yesu, hiyo ni roho ya ushetani. Kukosa kudeliveria watu wako, kukosa kuwa represent kwa bunge na senate, kukosa kusimama wakati ambapo national government ina pass policies na laws ambazo zinagandamiza Wakenya. Ndio ufike msimu wa Christmas, jifanye hapo umenunua tu vitu tudogo, making your people poor so that when you give them breadcrumbs they celebrate you. Shame on you, mshindwe sana.
Huwezi jenga nchi na kupeana watu handout. Huwezi.
Huwezi.
Hakuna nchi inajengwa na kubeba watu. Sasa kama wewe mzee, unaweza kuwa uko na kinyozi hapa. Unalia ya kwamba biashara ni mbaya kwa sababu hakuna customer. William Ruto anakuita State House, anakupea mashine nyingine, enda fanya nayo bidii. Uko na mashine, si ati mashine una. Mashine tayari uko na. Uchumi ndio imeweka customers hata hawakuji.
Wanafuga ndevu kama mimi
Mashine nyingine inakusaidia na nini? Unaona? So William Ruto hana haja ya kujenga hii nchi. Hana haja. Ukiangalia nilikuwa naonyesha huyu kitu kingine ambayo iko hapa. Na lazima sisi kama Gen Z tunapinga sana mambo ya tribal politics. Lakini saa zingine unaona kama sasa huyu mtu anaitwa Chris Kiptoo amekuwa summoned na Senate over 16 times na akafail kuenda. They think they are above the law. Any Kalenjin right now who is in government wanafikiria they are above the law. And that is what we are saying. Sisi si kama Kibaki. Tunatoa huyu tu, tukishamtoa tunamprosecute.
Anaenda jela, Ruto anaenda jela nao wenzake.
Anaenda jela. Anaenda wapi? Jela. Na hii watu ambao wana violate sheria.
Stop taking money from politicians. Hakuna vile utachukua pesa ya mwanasiasa na ulalamike kwamba hakuna barabara. Barabara ni wewe umekula, iko kwa tumbo yako. Unasema hakuna barabara na umekula barabara. Unasema hakuna madawa kwa hospitali na ulikula pesa ya mheshimiwa. Kwani ulifikiri mheshimiwa alitoa wapi pesa? Kwani yeye ni Mother Teresa? Pesa yako ya madawa ndiye alichukua akakupa wewe bana wewe. Wacha kulalamika. Enda kanisani mahali Ruto alitoa 20 million uombewe upone. Kwani unaitisha dawa? Na pesa ya dawa ameleta kanisani bana wewe. The poverty rate in our country is very high. And most Kenyans think they are poor because they are unlucky. Wakenya wengi wanafikiria kwamba wao ni maskini eti kwa sababu hawana bahati. But let me tell you, you have been made poor. You're not poor. You've been made poor. Yani umefanywa maskini. Now let me tell you the worst part of that story. Umefanywa maskini na mtu mwenye umeandika kazi na unamlipa mshahara. Hey, niema, niema. Somebody you've employed, called a politician. Ulienda ukamwekea tick pale kwa karatasi, ukamwandika kazi, unamlipa mshahara na taxes zako, ndiye amekufanya maskini. Lakini mimi nikikueleza hiyo maneno unasema umelipa na Kasongo, umelipa na Kasongo. Wacha nikuulize, mimi sikatai, mimi ni tajiri. Ni matajiri wangapi umeona wanajali kuhusu maskini? How many rich people have you seen who care about the poor or who even care that Kenya is going to the dogs? Si watu wanaendesha maG-Wagon zao hapa na Range Rover hapa and they don't care. Wanasema hao watu waende wakapigie ile wazimu yenye watapigia kikabila, wapigie mwizi mwingine, tuendelee. Sisi tuko na pesa yetu, we can live our lives, we can go to holiday Diani. Kenya ikiharibika, we can fly abroad and buy a house in Geneva like Atwoli and move on with our lives. Most people don't care. Kwa hivyo usidharau yule ambaye anajali.
Igorera oye! Bombaba oye!
Minyoka nkogenda tore obosire esukari bwa gabana minyoka bwango. Ekabwati.
Abana mbuya mono ase eng'encho gwata.
Achora gotoe Christmas naende motebi ng'a noo tore maega yaye nonye ebimonto mbire bikona gokwana ng'a mbire bitagete na birobio mbiatangasa round round mang'ana aitaiyo ngabana bweka ta mbigoeta ntwabigwaye nonya ase amatanga.
Rieta! Abasacha oye! Bono omosacha oyo Simba nomosacha omoremu, otire iga Bomachoge, naende ntomwanchete, naende totagete echache, atokore chiproject chire ororo, atobange buna Abamachoge smart. Abang'ina oye! Esimba netaya nomosacha oteneine boronge, otari koeneria amang'ana. Bono Simba oino totagete toche.
Sitawahi kumlaumu mwanasiasa mfisadi kwa kuiba kila kitu na kumfanya mwananchi maskini, kwa sababu najua they deserve it. These voters, they deserve the leaders they have.
So recently, like 5 days ago, there's a very big supermarket chain that dismissed all its employees, from the gateman kutoka Wochi to administration. In another branch, same supermarket dismissed almost half its employees. Reason being employee theft. Employee theft in this country is a big issue. Unapatanga, for example, unaweza pata like where I come from. I remember, I think sometime last year, I know of a couple, an elderly couple. Bwana na bibi yake, they have retired. People who are like over almost like 70 years old. Wameretire, wamechukua pesa yao ni pension or whatever their savings, wameenda wameweka biashara. They had put up a hardware, no, an electric shop to the stima. Wamekuja wameemploy watu. And this thing knows no gender. Watu wameingia kwa job employees, and these are Gen Zs and millennials wote pamoja, ichagui. Employees wameingia kwa biashara 2 months, 3 months, biashara haijabaki na kitu. Me have a question, eh? Let me ask you a question. Mi nasemaga hivi, if there's anybody that can run this country vile inafaa, huyo jamaa hajazaliwa, or that person is now below 10 years old. Bado Mkenya akishafika miaka 10 is compromise. Everybody wants to have it easy. Kila mtu ni greed, kila mtu anataka kuwa na maisha rahisi. Nobody wants to really, really, really work. The greed in this country is so sasa hata mkiomba tuseme, "Oh Mungu tupatie, give us a good leader," nataka mtoe wapi wewe sasa?
Scenes like this will be very common this festive season. And in Kenya, this is what we call the poverty enterprise model. Poverty is not something to glorify. However, our politicians will always harvest and harness politics. They will use it as a political tool for their advantage. They say, teach a man how to fish and he will feed himself. Apparently here in Kenya, our political class do not want to teach us how to fish. They want to be the ones fishing so they can feed us. And when somebody feeds you, you dance to their tune. You see, you have no freedom. You have to do what they want. And when I say they teach us to feed, they are supposed to be bringing out frameworks and policies, ensuring that there is employment, industries are being created, manufacturing is being prioritized. And when that is done, people will have disposable incomes in their pocket. Our mothers do not have to line up during Christmas to be given a packet of unga, a kilo of sukari, and a liter of mafuta. People will be able to do this on their own. Enter a supermarket and buy for yourself.
But now, everybody is lining up in every politician's house to be fed. See, because of poverty, something that these politicians never want to eradicate. They will always want to keep you poor so they can buy you cheaply. Poverty is the leash. Yes, poverty is the leash. You'll always be like a dog. You know, when a dog is put on a leash like that, you control how it walks, where it goes. You go like this, it goes like this. Huh? Huh? It's quite unfortunate. And they are doing all this not because they love you. They are doing it because of politics of tokenism, populism, and chicanery. And return, what do they get? Political mileage, expediency, and posturing. In the 21st century, we are still seeing people lining up like this. Kuchukua unga, sukari na mafuta. And this is their money that has been stolen. This was money that was meant to create for them industries so they can work there and be self-sufficient and independent. But the politician wants you to be dependent on them. They want to harvest your poverty so they can mine votes. Trading your dignity for a packet of unga, a kilo of sugar, and a liter of oil. And that is how your future will disappear. And these things have to come to an end. That is why we should hold these leaders accountable and ask them, for 5 years, what have you done? How have you elevated our lives? What have you done that has impacted us positively? This is nonsense. People are lining up in droves for something that will not even sustain them for more than a day. But imagine if you had a disposable income, you'd be able to do your monthly shopping, but not lining up like this. Then the politician is standing there up, smiling and clapping like he has done something meaningful. This is not development. This is not empowerment. Huh? This is nonsense. This is rubbish. In an advanced jurisdiction or country, even that so-called Singapore, Kasongo keeps ululating and making unnecessary cacophony about. It is only industrialists, innovators, inventors, and manufacturers who can do such things in such a magnitude, not a politician. Where are they getting money to buy all this unga? All this cooking oil? This is not even the work of an MP. The work of an MP is representation, legislation, and oversight. So people, this Christmas, these are the scenes you'll witness. Then they brand those bags, they emblazon those bags with their face. The unga has their face, the sugar has their face, The oil has their face. Tell me if this is somebody who's not seeking political mileage and expediency. They don't love you. Then they tell you Merry Christmas and you're there shouting,
Merry Christmas, Merry Christmas.
This poverty mindset, hii ni ujinga hii. And if this is how we are going to go until 2027, these people will sell their votes and their dignity. And that dictator called Kasongo will sail through. Bure kabisa.